Kwa majina naitwa Pates Wechuli Sifuna, nikiwa mwenyekiti wa NAVAKHOLO Disability Initiative Group. Leo nimetembea kwa vituo mbalimbali ambavyo wana IEBC wana register wapiga kura, lakini nimeongea nao maafisa wanasema ya kwamba walemavu wengi hawajajitokeza kujisajiliwa kama wapiga kura. Kwa hivyo nahimiza walemavu ama wazazi wenye wako na watoto walemavu na hao watoto wako na miaka 18 wako na vitambulisho, mara hii waende washike kura, kwa sababu hiyo kura ndio silaha yao ambayo itawasaidia 2027 kuchagua viongozi ambao watakuwa wanawajali maslahi yao na kupitisha miswada ya kuleta pesa mashinani ili kuhakikisha walemavu wanafanya biashara. Kitu ya pili, mara hii walemavu watajitokeza kwa wingi kusimama kwa viti mbalimbali. Kwa hivyo nahimiza walemavu wajiandikishe kama wapiga kura. Hiyo itawasaidia kuchagua wenzao, na tena hiyo itawasaidia kuhakikisha pia sloti yetu tunapata kama sisi walemavu. Mara hii walemavu tusibaki nyuma. Ninaomba viongozi ama well wishers, kuna walemavu wengine kufika kwenye vituo ni shida. Kama wanaweza amua pia watusaidie kuhakikisha kupepa hao walemavu kuwafikisha kwenye vituo vya kujiandikisha kama wapiga kura, hapo watakuwa wametusaidia. Kitu ya pili, kuna recruitment ya polisi tarehe 3 hii mwezi wa 10. Mara mingi watoto wa walemavu huwa wanakimbia mbio, wanahakikisha wanapitishwa kila kitu, lakini huwa wachaguliwi. Kwa hivyo tunahimiza mara hii hapa NAVAKHOLO tunataka pia sisi slot yetu ya 5% watoto wa walemavu pia wachaguliwe wakuwe kama polisi. Kama si hivyo, tutahakikisha tunafuata sheria ili twende hata mahakamani, mawakili watufafanulie 5% inamaanisha nini, kwa sababu mara mingi tunatengwa, watoto wetu hawachaguliwi kuwa kwa nafasi mbalimbali. Na kitu ya tatu, hii mambo ya kusema ati mambo ya tenda ikwe online, hiyo wanatakia au matajiri. Sisi tunataka kama sisi walemavu wengi hawajui mambo ya online. Sisi huwa tunaangalia advert kama wameweka kwa maofisi ya machiefs, kama kwa mashule, tunaenda na tuna apply. Kwa sababu tukiapply hizo kamati zinaitwa PMC ndio zinajua watu wenye wameapply ni watu wana ama ni walemavu. Sasa ukipeleka ati ikuwe online Nairobi, sisi walemavu tutajuaje? Hiyo ni njia nyingine ya kutunyima, kama si kutunyima tenda. Na mimi nataka wawakilishi wetu wa walemavu ikiwemo shirika letu la National Council Person of Disability pia liende likae chini na rais wamwambie hii mambo ya kuapply tenda sisikuwe online, sikuwe tu vile zilikuwa kitambo, ili pia walemavu wapate hizi tenda.